Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na FaizaAlly. Faiza bwana na mambo ya ajabu kweli yani. Tuko hapa na FaizaAlly na Faiza bwana anasema anataka kutrend lakini sasa hana jinsi ya kutrend. Anasema kwamba laiti kama hata angelikuwa hata na connection basi angemtumia Mange Kimambi walau akaweza kumposti huko kwenye app huko akachafua hali ya hewa, watu akapata kumzungumzia kwa sababu bwana amekaa kimya siku nyingi na yeye anataka kutrend. Kwa hiyo sasa anasema kwamba anatamani kutrend lakini sina
Ningekuwa na connection saizi ningemtumia Mange.
jinsi ya kutrend. Sasa nadhani tumsikilize hapa. Naona Juma Lokole pia hapa amekuja naye kuposti alafu na kuweka maneno yake kwa kile ambacho FaizaAlly kakizungumza.
Hivi hamna mtu mwenye connection zangu?
Tumsikilize hapa jamani, FaizaAlly akiwa anazungumza. Tuje tuangalie pia Juma Lokole hapa kasema nini na watu pia wanasema nini.
Nimeamka zangu sasa hivi nawaza, ningekuwa na connection saizi ningemtumia Mange niuze zangu sufuria zangu. Hivi hamna mtu mwenye connection zangu kweli huko? Mm? Nimeamka zangu sasa hivi nawaza, ningekuwa na connection saizi ningemtumia Mange niuze zangu sufuria zangu. Hivi hamna mtu mwenye connection zangu kweli huko? Mm?
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza Juma Lokole hapa bwana, kitu ambacho amekuja kukifanya ni kuweka tu hiyo video alafu nakuja na kucheka sana. Amekuja na kucheka na kucheka sana, akafurahi kwa kifupi. Baada ya kucheka hivyo bwana huyu akaja akasema kwamba kumbe mnapendaga kumchokoza kimbaumbawe. Anasema zikivuja mnaanza kupagawa. Mnaanza kukimbilia kunywa sumu na kupelekwa hospitali. Wakina Lulu Diva. Kwamba bwana kumbe wanamchokozaga wenyewe Mange Kimambi. Anasema kwamba akiwavujishia connection wanaanza kupagawa na kukimbilia kunywa sumu. So anasema chini hizo mambo bwana. Mwingine akaja akasema akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba he, Mange Kimambi unahitajika huku dadangu wa taifa. Mange Kimambi unahitajika huku dadangu wa taifa. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba I say Faiza umenichekesha sana. Huyo akaja akasema Juma Lokole ila yeye mwambie kwa sababu kwamba hivyo mwanamke au mwanaume umeshapitia kwenye peji yangu kweli. Anasema nakupa pole, ui mambo ni moto. Sijui ana nini. Naona hapa okay, anatangaza mambo ya uzazi sana yani. Kwa kama mtu pia umeshindwa kupata mtoto nadhani huyu jamaa atakuwa anahusika. Anaitwa Health Line TZ. Mwingine akaja akasema kwamba Faiza nitakupiga. Mwingine akaja akasema mwambie Happy anazo. Kwamba kama unataka connection zako basi mwambie Happy lazima atakuwa nazo. Mwingine akaja akasema Mange Kimambi kani block, sijui nimemkosea nini jamani. Mwingine akaja akasema mwambie aliamshe kwa mke mwenzie. Kwamba wana Juma Lokole amwambie FaizaAlly kwamba kama anataka kutrend yeye aliamshe tu kwa mke mwenzie, waanze kuchambana we, basi mitandao lazima itamsoma. Mwingine akaja akasema kwamba kuna ile ya Pampers. Mwingine akaja akasema kwamba oh, usipite Insta story zangu kama huna demo. Okay. Mwingine akaja akasema da, umenichekesha sana yani. Kwa sababu kwamba akachukue kwa Nei wa Mitego. Eti akachukue kwa Nei wa Mitego. Kwa sababu kwamba ipo ile aliyovaa Bambino. Mwingine akaja akasema kwa sasa Mange Kimambi wamesha kuzoea. Anasema kwamba hakuna jipya tena kule. Mwingine akaja akasema yupo sahihi kabisa, mimi sio maarufu ila nina connection zangu mwenyewe. Sijui Mange Kimambi atazikubali. Eti yeye sio maarufu lakini ana connection zake mwenyewe. So anajiuliza sijui Mange Kimambi atazikubali au la hasha.
Mwingine akaja akasema hongera, kumbe mnatakaga kutrend eh? Bwana anataka mara moja moja sio mbaya. Ukiona bwana watu wamekaa sana kimya, maana yake unajiuliza he, vipi tena? Mbona nashindwa kuelewa. Mbona nashindwa kuelewa. Mwingine akaja akasema kwamba by the way, Mange Kimambi pia ameweza kuona hiyo ya mwanadada FAIZAALLY kuwa bwana anataka kuwapatia connection. Mange Kimambi pia ameweza kuiona hiyo, na hapa Mange Kimambi bwana amekuja kupost hiyo video kwenye app yake huku, alafu nakuja na kusema kwamba Faiza anataka kutupa connection kwenye app. Anasema kwamba Faiza, tupe hiyo connection tu. Anasema kwamba wewe huwezi kukosa connection bwana, itafute tafute tu utaipata kwenye simu yako. Wangapi mnataka Faiza atupe connection jamani? Haya bwana, Mange Kimambi anasema wangapi mnataka Faiza atupe connection? Mwingine akaja akasema tuoneshe tu. Mwingine akaja akasema kwamba oh, hanaga show mbovu huyu, kwa sababu kwamba atupe tu hiyo connection, kwa sababu kwamba mimi hapa nataka, kwa sababu kwamba atupe kudadeki. Mwingine akaja akasema tupe ile video yake akiwa leba ana push hadi akafungiwa akaunti. Yakaja akasema huyu dada sio mzima, kwa sababu kwamba oh, stress plus nyege ni mbaya sana, kwamba unamuona kama FAIZAALLY ana stress lakini vile vile ana hamu. Watu wanasema hivi nyege ni matusi kweli? Sio tusi bwana, hamu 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 hamu. Lakini kwenye ICU kina Juma Lokole alishagawahi kuambia kwamba mimi sasa hivi nina mwanaume nina mwanaume na sio kina Sugu hao. Mimi sasa hivi nina mwanaume, na anasema kwamba ni mwanaume wa maana na ana pesa zake, ana pesa zake, ni mtu safi, unajua zile yani kusema mwanaume yani wa maana kweli kweli, yani mwanaume kweli kama mimi vile, yani mtu fulani hivi, mtu fulani mzito mimi labda kina nani tena, kina Fred Vunjabei, yani watu wa hivyo viongozi wazito wazito wa serikali, yani kama watu kama hao, lakini wewe hapo hapana. Ndio hivyo kwa Faiza anadai yeye ana mwanaume, na kama na mwanaume basi hawezi kuwa na hizi hamuhamu kama huyu ambaye anasema kwamba eti Faiza atakuwa tu na hamuhamu na wala sio kingine. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.